Is concerned as well.
Suala la upatikanaji wa elimu kwa watoto walio na ulemavu katika kaunti ya Migori limeendelea kukabiliwa na changamoto sihaba. Imebainika wazi kwamba watoto wengi walio na ulemavu katika kaunti hiyo hujiunga na shule wakati muda umesonga au hata kusalia majumbani bila kupata elimu. Hali hii inasemekana kuchangiwa sana na kiwango cha juu cha umaskini pamoja na ukosefu wa shule zinazoshughulikia watoto walio na mahitaji maalum.
Ako na miaka 12 na tangu azaliwa hajawahi enda shuleni. Kwa sababu alizaliwa akiwa mnyonge sana, alipata kukua nafuu nyuma nyuma sana. Shule ambayo aliitwa ni shule ambayo uwezo wangu uko chini. Ndio akaniandikia Joyland School. Nilipoenda kanisani, kanisa wakanitolea nauli ya kuenda Joyland. Nilipoenda Joyland, mtoto akaongea na headmaster tena English. Headmaster akaandika mtoto aingie shuleni immediately. Hii shule iko Joyland Kisumu, na niliambiwa mtoto kuingia shuleni ni 5,500, kwa mwaka ni 20,000. Nilisaidiwa na kanisa ya SDA, wakanipa pesa ya kuenda tu shuleni, nauli ya kufika shule. Langu haswa sana jamani, naomba sana. Mtoto hawezi, yani mtoto akienda shuleni nitakuwa na furaha kuu moyoni, kwa sababu ni mtoto mwenye Mungu amempa akili sana ya kusoma. Hajawahi enda shuleni na ni mlemavu, lakini anaweza kaandika jina lake.